Ukatuongoze, ukatushike mkono na ukatuponye. Ninaomba kila mmoja ambaye yuko mahali hapa, au yule ambaye atasikia kutoka mbali, ukamjenge na kumtengeneza na kumponya na kumfungua kutoka katika vifungo vyote vya roho na vya mwili. Neno lako kama ulivyosema katika Ibrania sura 4 mstari wa 12 ya kwamba ni kama upanga unaokata kuwili. Ninaomba ukaingie na kukata na kutenganisha ndani yetu yaliyo maasi na yaliyo mazuri, kubakisha mazuri na kuondoa yale maasi na maovu. Tutengeneze kwa nguvu za Roho yako Mtakatifu, tukasimame imara katika nyakati hizi tunazoishi, na nguvu za Roho yako Mtakatifu zikatutembelee sote. Nami Baba, ninaposema maneno yako, naomba ukanitumie kama chombo, ukaseme yale, nikaseme yale ambayo nataka tukayasikie. Kila mmoja ukamfundishe kwa sauti ya kueleweka. Roho Mtakatifu karibu. Ni katika jina lipitalo majina yote, jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo, na wote tuseme amen. Makofi mengi kwa Bwana mabwana na mfalme wa wafalme Yesu Kristo. Amen. Wangapi wana furaha? Maombi kama haya ni maombi yenye nguvu mno. Kuna vitu vingi vinaondoka katika ulimwengu wa roho, lakini kuna vitu vingi vinaongezeka pia kwetu katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo nataka nikutie moyo wewe ambaye umeomba. Biblia inasema katika kitabu cha Yakobo sura 5, anasema ombeaneni ninyi kwa ninyi, ungameni dhambi zenu nyinyi kwa nyinyi na kuombeana mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kuwafaa sana akiomba kwa bidii. Kwa hiyo umeomba kwa bidii, kuomba kwako kunafaa sana. Bwana Yesu na asifiwe sana. Amen. Basi leo tutakuwa tuna ujumbe, tutakuwa tunajifunza somo. Tutakuwa tuna ujumbe ambao sio mrefu sana, lakini utakuwa umebeba maana kubwa sana katika maisha yetu na katika safari yetu ya wokovu. Amen. Tuna furaha sote, si ndio? Ujumbe wa leo una kichwa kinachosema uthamini wito wa Mungu. Uthamini wito wa Mungu. Wangapi wanajua kwamba duniani tunaitwa na kwamba Mungu anatuita kila mtu kwa namna yake? Mungu anaweza kukuita kwa njia ya mhubiri, unaweza ukaitwa kwa njia ukasikia mahubiri au ukasikia ukaota ndoto, Mungu akakutokea katika ndoto au akakutokea dhahiri kabisa. Kuna watu wana rekodi za kutokea na Bwana Yesu, wengine wanatokea na malaika wazi dhahiri kabisa. Kama Paulo wakati anaenda Dameski kwenda kuwaua Wakristo, njiani alikutana na Bwana wetu Yesu Kristo. Na alipokutana na Bwana Yesu pale pale Bwana Yesu akamwambia, Sauli, Sauli, mbona unaniudhi? Sauli akauliza, ni nani wewe? Yesu akasema, mimi ni Yesu unayeniudhi wewe. Tangu siku ile kukatokea geuko kwa Sauli. Akabadilika kutoka kwa Sauli akawa Paulo. Kwa Mungu anatuita wote. Haijalishi umri wako, haijalishi jinsia. Kuna wengine wanaitwa tangu wakiwa tumboni mwa mama zao. Wanaanza kusikia sauti ya Mungu wakiwa tumboni mwa mama zao. Kuna nabii mmoja alitoa ushuhuda wake akasema kwamba anakumbuka akiwa na miaka 3 alisikia sauti ya Mungu. Miaka 3 alisikia sauti ya Mungu. Na ile sauti aliyoisikia anakumbuka ile maneno yule mtu aliyekuwa anamwambia, mpaka alipokuwa mkubwa alikuwa anasikia hiyo sauti akiwa na miaka 3. Kwa kuna watu Mungu anasema nao tangu wakiwa tumboni mwa mama zao. Wanaisikia sauti ya Mungu na wanaitwa waingie katika wokovu, katika imani. Kwa wito wa Mungu upo kila mahali. Na hususan katika hizi siku za mwisho ndo kabisa ambapo sauti ya Mungu ipo kila mahali, inatuita. Kama utakutana nayo ukiwa shuleni, utakutana nayo ukiwa kazini. Kama utakutana nayo ukiwa kazini, utakutana nayo ukiwa kanisani. Kama utakutana nayo kanisani, utakutana nayo ukiwa mtaani. Popote pale utakutana tuna sauti ya Mungu ikikuita uingie katika imani. Kwa hiyo sauti ambayo unaisikia hauna budi kuithamini kuliko kitu kingine chochote, kwa sababu haitakuwepo muda wote katika maisha yako. Yamkini umeshaitwa, upo tayari katika imani. Unapaswa uithamini ile sauti ambayo imekuita, uendelee kudumu katika imani. Bwana Yesu na asifiwe sana. Sasa leo nataka tujifunze Biblia kuhusiana na hii nguvu ya sisi kuitwa kuingia katika imani au kuitwa kama Wakristo kuingia katika wokovu. Bwana na apewe sifa sana. Naomba kwanza tusome kitabu cha Yohana Mtakatifu sura 12 na ule mstari wa 32. Kitabu cha Yohana sura 12 na ule mstari wa 32. Yohana 12:32, neno la Mungu linasema. Yohana sura 12 na ule mstari wa 32 anasema, nami nikiinuliwa juu ya nchi. Bwana Yesu anasema, nami nikiinuliwa juu ya nchi nitawavuta wote kwangu. Anasema nami nikiinuliwa juu ya nchi Nitawavuta wote kwangu. Hajasema nitamvuta mtu mmoja, nitavuta watu watano, nitavuta watu 10. Anasema nikiinuliwa juu ya nchi, yani Yesu Kristo, kwa sababu ni Yesu ndiye anasema maneno. Akiinuliwa juu ya nchi, wote atatuvuta kwake. Kwa hiyo Kristo alishainuliwa juu ya nchi. Alianza kuinuliwa wapi? Pale Calvary. Kwa sababu anasema mahali pengine alisema kama vile Musa alivyomuinua nyoka jangwani, mwanadamu hana budi naye kuinuliwa ili kila atakayemtazama apate kufanya nini? Kupona. Kwa kama Musa alivyomuinua ile nyoka wa shaba jangwani, kule alionekana kama ni nyoka wa shaba. Kwa sababu Musa aliambiwa anyanyue ule mti alafu amzungushe nyoka pale. Alafu kila atakayemwangalia waliong'atwa na nyoka kule jangwani kutokana na manunguniko wao wapone. Na wote walikuwa wanamwangalia yule nyoka walipokea uponyaji. Waliokuwa wanakaidi waking'atwa na nyoka wakaenda kutwanga dawa zao na kuweka mawe kwenye vidonda, hawakupona, wote walikufa. Sasa Yesu anakuja kurejea ile tukio ambalo lilitokea jangwani miaka zamani. Akasema kama vile Musa alivyomuinua nyoka jangwani, mwana wa Adamu hana budi naye kuinuliwa ili kila atakayemtazama aweze kupona, aweze kuokoka. Kwa Kristo atainuliwa, alianza kuinuliwa pale Calvary, lakini baada pale Calvary akainuliwa juu zaidi. Kusoma kitabu cha Filipi anasema alikuwa alinyenyekea kuliko watu wote, lakini akainuliwa juu na ameketi juu katika nuru isiyoweza kukaribiwa. Kristo huyo kwa yuko juu, lakini akiwa kule juu anasema atatuvuta wote kwake. Kwa sasa hivi tunaanza kuvutwa kumfuata Kristo aliko. Ndio maana utaanza kuona kuna nguvu fulani inaanza kukuambia kwamba tunaishi katika siku za mwisho. Kuna nguvu fulani inaanza kukuambia kwamba mbona dunia imeharibika. Kuna nguvu fulani inakuambia mbona kama dunia haina maana. Unaanza kumfikiri fikiri Yesu. Ukishaanza kuona unamfikiri fikiri Yesu, ujue sio nguvu zako. Kuna nguvu inayokuvuta kwake Yesu Kristo. Bwana Yesu na asifiwe sana. Sasa nataka tuangalie, tujifunze kuhusiana na Nuhu, kipindi cha Nuhu. Wangapi wanajua kwamba ujio wa Yesu Kristo umefananishwa au umelinganishwa na kipindi cha Nuhu na kipindi cha Lutu? Wangapi wanalijua hilo? Tunalijua hilo? Kama tulijua hilo, naomba tusome Biblia katika kile kitabu cha Luka sura ile ya 17. Luka sura ya 17, na utasoma maandiko tena au habari katika Mathayo sura ya 24. Lakini naomba tusome Luka sura ya 17 na ule mstari wa 26. Luka 17 26. Ni muhimu kuyajua haya mno. Luka 17 26 anasema, na kama ilivyokuwa siku za Nuhu, na kama ilivyokuwa siku za Nuhu, ndivyo itakavyokuwa katika siku zake mwana wa Adamu. Unaona? Kwa siku za Nuhu siku za mwana wa Adamu zimefananishwa na siku za Nuhu. Walikuwa wakila na kunywa, walikuwa wakioa na kuolewa. Hata siku ile Nuhu aliyoingia katika safina, gharika ikashuka ikaangamiza wote. Na kadhalika kama ilivyokuwa katika siku za Lutu, walikuwa wakila na kunywa, walikuwa wakinunua na kuuza, wakipanda na kujenga. Lakini siku ile Lutu aliyotoka Sodoma, kulinyesha moto na kiberiti kutoka mbinguni, vikaangamiza wote. Ndivyo itakavyokuwa siku ile atakayofunuliwa mwana wa Adamu. Tuishie tu kwanza hapo. Anasema kama zilivyokuwa katika siku za Nuhu, kama zilivyokuwa katika siku za Lutu. Siku za Nuhu, kwa wale ambao ni wasomaji wa Biblia, utakumbuka kwamba Nuhu Mungu alimwambia ajenge, atengeneze safina. Na ile safina alitengeneza kwa muda mwingi sana. Lakini baada ya kutengeneza aliwaonya watu na kuambia gharika inakuja juu ya nchi. Lakini alidharauliwa. Wengine wakasema ule ni mzee yule, huyu mzee kachanganyikiwa nini? Huyu mzee anakuja kutuambia nini? Anasema eti kwamba dunia itagharikishwa na maji. Kwa alionekana ni mjinga, Nuhu alionekana ni mjinga sana. Ikafika kipindi akabaki peke yake. Na alipobaki peke yake, Biblia inasema Nuhu akapata neema machoni pa Mungu. Mungu alikusudia kumwokoa Nuhu peke yake. Lakini kwa sababu Nuhu alikuwa ni mcha Mungu, akaona kupotea duniani, watu wote wapotee, nibaki peke yangu, hapana, sio jambo la zuri. Akaenda akapiga magoti akamwomba Mungu. Biblia inasema katika kitabu cha Ibrania sura 11, Mungu akamwambia ajenge safina ili aiokoe familia yake. Kwa lengo la safina kutengenezwa, la kwanza ni Nuhu aokoe familia yake pamoja na wale wanyama ambao Mungu alikuwa, lakini Mungu alikuwa amekusudia kuwafuta wote, kumbakisha Nuhu peke yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatujui angemuokoaje. Pengine ungekuwa mna mpango wa safina, angeweza kumwacha tu. Kwani Mungu anamuokoa tu mtu na safina? Anaweza kumuokoa kwa namna yote, anaweza kumtoa akamnyakua afu akamrudisha kama alivyofanya. Anaweza kufanya hivyo, akampeleka juu mbinguni akaharibu watu wote afu akamrudisha Nuhu. Lakini alijenga safina kwa sababu ya watoto wake. Kasoma kitabu cha Ibrania sura ile ya 11. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa akiwa katika kile kipindi anaanza kujenga safina. Sasa kwa utafiti wa Biblia, kama ni mtafiti wa Biblia, utaona ile safina ilijengwa kwa vizazi vitatu. Kwa vizazi vitatu. Maana yake miaka karibia 120, kwa sababu watu wa zamani walikuwa wanaishi muda mrefu.
Watu wa zamani walikuwa wanaishi mpaka miaka 900 mpaka 1000. Biblia ina rekodi ya mtu kuishi miaka 900. Adam tu aliishi miaka 930. Adam. Kwa hiyo walikuwa wanaishi muda mrefu. Kwa Nuhu alitengeneza ile safina kwa muda mrefu na alionya watu kwa muda mrefu. Na kipindi anatengeneza pengine wakaanza kumdhihaka, akamwambia mzee vipi? Unaanza kusema sasa mvua itanyesha. Mvua itanyesha sasa. Mvua itanyeshaje? Pengine ikaja kipindi fulani mvua ikanyesha kubwa, alafu ikakata. Akamwambia ndio hii gharika nini? Kwa sababu misimu ilikuwa inaendelea kama kawaida. Lakini siku ya siku ilipofika, kuna tukio la ajabu sana lilitokea. Kipindi kifupi kabla ya Nuhu kuingia kwenye safina pamoja na watoto wake, alianza kuona mabadiliko ya tabia za nchi na tabia za viumbe. Alianza kuona wanyama wanaanza kumsogelea. Alianza kuona viumbe vinaanza kumsogelea. Alianza kuona panya anaanza kumsogelea mahali alipokuwa anagonga nyundo, anapiga nyundo, anatengeneza ile safina. Alianza kuona punda wanaanza kuja. Alianza kuona simba anasogelea, alafu hawana madhara. Hiyo ndio ishara ambayo leo nataka tujifunze. Kuna nguvu ilikuwa inavuta wale wanyama kutoka alipokuwepo na kwenda sehemu salama. Kuna nguvu ilikuwa inatoa wale simba mwituni na kuwasogeza karibu na safina ilipokuwa inatengenezwa. Kuna nguvu ilikuwa inatoa wale twiga mwituni na kuwasogeza karibu na safina ilipokuwa inatengenezwa. Kuna nguvu iliyokuwa inatoa wale chui ambao wanakula nyama mwituni na kusogea katika makazi ya watu na kufika mahali ambapo safina inatengenezwa. Tengeneza picha. Tengeneza picha, labda mzee ndio yuko hapa anatengeneza safina yake pale. Alafu ghafla sisi tuloko hapo tunashangaa kuna tembo anatokea kule Tarangire anasogea karibu na hapo. Jambo hilo litatushangaza, si ndio? Nakumbuka kuna miaka kadhaa nyuma kama mitatu minne tulisikia kuna tembo mmoja akatokea hapa chini hapo, si ndio? Hapo chini hapo Njiro chini hapo. Tembo katokea pale. Alitokea huko akaja wakamuua hapo na aliua mtu yule tembo. Sasa fikiri hii safina mtu anatengeneza hapa, alafu tembo anakuja karibu na ile safina. Fikiria unaamka asubuhi unakuta simba amezunguka ile safina na wanyama wengine wote. Ilikuwa ni ishara kubwa sana kwa Nuhu, akajua majira yamefika, wakati umefika. Na Biblia inatuambia baada ile safina kukamilika, Nuhu akaingia ndani ya safina, akamchukua mke wake, watoto wake watatu na wake zao, jumla watu 8 wakaingia ndani ya safina. Alafu akachagua wanyama wawili wawili. Sio kwamba walikuja wanyama wawili tu, walikuja simba wengi, walikuja twiga wengi, walikuja wanyama wengi na viumbe vingine vingi vikaja vikazunguka pale. Kwa hiyo Nuhu alikuwa anachagua tu wawili wawili na wengine akawa anachagua saba saba. Mpaka ndege, mpaka mchwa, mpaka mamba, na vyote hakupata shida kuviingiza kwenye safina. Akavichukua. Pengine yule simba alikuwa ni mkali, anashangaa simba alikuwa mpole, anasogelea sehemu salama. Wakaingia ndani ya safina. Baada ya kuingia ndani ya safina, Biblia inasema Mungu ndo akafunga ule mlango. Baada ya kufunga ule mlango, mvua ikunyesha siku hiyo hiyo. Kapita siku ya kwanza, yuko na wanyama wake kule ndani. Kapita siku ya pili, yuko na wanyama wake kule ndani. Kapita siku ya tatu, yuko na wanyama wake kule ndani. Naamini kabisa kuna watu kule nje walianza kumdhihaki. Mwambia mzee, vipi uko ndani? Kuna nini huko ndani? Mbona umejifungia huko? Siku ya tatu leo. Nafikiri kama kulikuwa kuna magazeti kipindi hicho alitrend. Kwa sababu kipindi hicho teknolojia ilikuwa kubwa kuliko sasa hivi. Sasa hivi hatuna teknolojia ya kuweza kutengeneza mapiramidi. Tunajua yale mapiramidi yaliyoko Misri. Hatuna teknolojia ya kuweza kutengeneza yale mapiramidi yaliyoko pale Misri. Mpaka leo hii yako katika moja ya maajabu 7 dunia. Sasa yale mapiramidi yalitengenezwa na watu wa kipindi cha Nuhu. Mungu aliruhusu iendelee kuwepo mpaka leo ili sisi watu wa kizazi hichi tunapokuja kutokea tuweze kuona kwamba sisi hatujui chochote. Kulikuwa kuna watu wana teknolojia huko. Wanasema kipindi hicho cha Nuhu kulikuwa kuna teknolojia ya kuweka, walikuwa wanatengeneza dawa wanaweka kwenye nguo, ile nguo haichakai. Haichakai miaka hata 100, 200. Iko vile vile. Sasa hivi hatuna teknolojia. Walikuwa na teknolojia ya kuweza kuhifadhi maiti. Mwili unakaa kule, unakaa miaka na miaka, miaka 200, 300. Ukienda kule unakuta mtu yuko vile vile. Sasa hivi kuna vidawadawa vidogo vidogo tu ambavyo vya kemikali kuweka kule, mtu anaweza kukaa au mdudu au mnyama anaweza kukaa tu miaka mwaka mmoja, baada hapo karibika. Wale walikuwa na teknolojia ya kuweza kuweka kuhifadhi mwili pasipo kuwekewa maji maji, ule mwili unakaa miaka hata 1000. Hata ile mapiramidi walikuwa wametengeneza kwa ajili ya kuweka kule, kuwazikia wafalme kule. Ndio maana ukienda kufukua kule kuna miili inaitwa mami. Kama ni mfuatiliaji kafuatilie. Ipo kule. Na sasa hivi bado wanaendelea kuvumbua. Walikuwa na hizo teknolojia. Kwa hiyo kipindi kile kulikuwa kuna teknolojia kubwa. Yule mzee akaanza kutengeneza ile safina. Mungu akamwambia ipake lami nje na ndani. Akipaka lami nje na ndani. Pengine wanasayansi wa kipindi kile wakamwambia Hichi kitu gani dhaifu kinatengenezwa? Yaani hichi ndio kitaweza kustahimili hata maji mengi kiasi gani? Akadharaulika Nuhu. Lakini aliona ile ishara wale wanyama kuja, akajua si hii kuna kitu cha ajabu kinaenda kutokea. Siku ya 4 ikapita. Siku ya 5 ikapita. Siku ya 6 ikapita. Siku ya 7 Biblia inasema madirisha yakafunguliwa mbinguni. Sasa hivi hakuna madirisha yaje kufunguliwa mbinguni. Madirisha yakifunguliwa mbinguni hapo hakukaliki. Mvua ikaanza kunyesha. Biblia inasema ikanyesha siku 40 usiku na mchana. Tengeneza picha, mvua inashuka hapa siku 40. Leo ni tarehe ngapi? Tarehe 10, si ndio? Rudi siku 40 nyuma. Mvua ilikuwa inaanza kunyesha mpaka leo haijakatika. Usiku na mchana. Biblia inasema maji yakaanza kujaa, yakafunika mpaka milima, ile safina ikaelea juu. Wakafa wanadamu wote, wanyama wote na kila chenye uhai kwenye pumzi, kwenye pua kikafa. Hakuna salia. Waliosalia ni wale walioko kule ndani ya safina tu. Wakakaa kwenye safina miezi 5. Yaani maji yalikaa juu ya uso wa nchi miezi 5. Kama mlima Meru ulikuwepo, ulifunikwa. Kama Kilimanjaro ulikuwepo, ulifunikwa. Kama na milima mingine yote, dunia ikawa duara imejaa maji kama kipindi ambacho Mungu aliumba. Sababu Biblia inatuambia katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza, anasema roho ya Mungu ikatoa juu ya vilindi vya uso wa maji. Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Afu akaanza kutenga maji. Dunia ikarudi ile katika ile point. Wakafa wanadamu wote, wakafa nyama wote, vikafa viumbe vyote vinavyopumua. Baada ya hapo Biblia inatuambia ile safina ikakaa juu ya maji ya uso wa nchi siku 150, miezi 5. Baadaye maji yakaanza kukauka, ikashuka juu ya mlima Ararat. Baadaye maji yakaanza kukauka, Nuhu akaanza kutoa wale wanyama, wale ndege, kunguru na njiwa. Mpaka baadaye kulivyokauka, alivyotoka Nuhu na kuona kwamba kumekuwa tambarare, kumekuwa kweupe. Hakuna mtu, hakuna nini, isipokuwa vile alivyotoka navyo kwenye safina. Nuhu alivyoona vile, moyo wake uliugua sana. Akachukua wale wanyama akatoa sadaka. Ndio pale Mungu akaahidi kwamba atagharikisha tena dunia kwa maji. Lakini akasema atakuja kugharikisha kwa moto. Kasoma kitabu cha Petro. Kwa hiyo dirisha mbinguni lifunguliwa kibili. Sasa nataka turudi pale kipindi ambacho wale wanyama wanaingia kwenye safina. Hapo ndo nataka tujifunze kitu. Unajua kama wewe ni mfuatiliaji au ni mtu ambaye unajua vizuri kuhusiana na mabadiliko ya tabia nchi na sayansi, utagundua kwamba au utakuwa ushajua kwamba dalili mojawapo ya kwamba kutatokea na matetemeko ya ardhi au kutatokea na jangwa lolote, iwe kimbunga, iwe tufani, iwe tsunami, mbali na dalili nyingine ambazo zinaweza zikaonekana katika mabadiliko ya tabia ya nchi, kama umesoma, hata tukiwa mashuleni tunafundishwa, ni mabadiliko ya tabia za wanyama. Mabadiliko ya tabia za wanyama. Maanake ukienda ukifuatilia, fuatilia kabisa, wanakuambia dalili mojawapo ya kwamba kutatokea tetemeko ni mabadiliko ya tabia za wanyama. Wanyama ambao tunaona hawana akili, wanakuwa kuna vitu vinaingia ndani yao, vinaanza kuambia au kuelekeza au kuonyesha hatari inayokuja mbeleni, kama ni siku moja mbele, siku 5 mbele, mwezi mbele, mwaka mbele, au muda fulani mbele. Ndio maana katika kipindi cha gharika Nuhu, wale wanyama wakaanza kuhisi hicho kitu kabla ya gharika, wakaanza kutafuta sehemu salama, wanakimbilia sehemu salama. Kwa Mungu aliachia ile nguvu katikati ya wanyama waweze kutoka sehemu ambazo zina hatari, watafute sehemu salama, na wakaiona safina ya Nuhu, wanadamu hawakuiona. Wakaanza kusogelea katika ile maeneo salama, wakatoka katika maeneo ya hatari. Sasa mojawapo ya dalili ya kwamba kuna janga linatokea ni mabadiliko ya tabia za wanyama. Kasome. Kama ni mwanajiografia kasome. Kama ni mwanafunzi kafuatilie, ili jambo utalithibitisha. Sasa nataka nikupe visa kadhaa ambavyo vilitokea kwenye historia ambapo mpaka sasa hivi vinaendelea. Wanasayansi wakitaka kujua kutabiri kwamba kutakuja kutokea mafuriko, majanga, matetemeko, volkano, wanaangalia tabia za wanyama. Je, kuna tabia gani za wanyama? Wanaangalia paka, mbwa, hususan wanyama wa kufugwa hao. Wanakuwa na tabia tofauti kabisa, wanaonyesha tabia tofauti kabisa. Kwa wale wanaofuga ng'ombe watakuwa wanajua, njiwa wanajua. Njiwa mahali kukitokea kuna msiba, kama amekaa amezoea kukaa pale, kukiwa kuna msiba pale, njiwa wenyewe wanahuzunika. Ng'ombe wana tabia ya kugundua kabisa kwamba kuna msiba, kuna shida, wanabadilika tabia kabisa. Ushaanza kuona wanyama wanaanza kubadilika tabia kula, wanaanza kubadilika tabia kwenye kula, kwenye kutembea, kwenye kuishi au kuishi mahusiano wao kwa wao. Unashangaa mbwa na mbwa wanaanza kupigana sana. Unaweza kushangaa paka na paka wanaanza kupigana, wanagoma kula. Ushaanza kuona paka anahama nyumbani kwako, anahama eneo. Ushaanza kuona mahali ndege wameanza kuhama, hamna sehemu, hakuna ndege, hakuna vyura. Mabadiliko ya tabia, angalia sana, kuna kitu kinaenda kutokea hapo mbele.
Bwana Yesu nasifiwe. Kwa wale kipindi cha gharika wakaanza kushangaa, mbona wale paka ambao tunafugaga wale twiga kule, mbona wanaondoka kule mbugani wanakuja mjini, wanaenda sehemu walipo? Wakaanza kunoti, lakini hawakuangalia ile ishara, wakapuuzia, wakaona hii ni ishara tu pengine ya kawaida. Lakini alikuja kutokea hapo baadaye ni mambo ya kusikitisha sana. Bwana Yesu nasifiwe sana. Nataka nikusomee visa kadhaa ambavyo vishawahi kutokea kwenye historia na mpaka sasa hivi bado vinaendelea kutokea, ili tuweze kujua dalili. Nataka tujue tu dalili ya kurudi kwa Yesu au siku za mwisho na wito tulionao na jinsi ya kuthamini. Bwana Yesu nasifiwe sana. Sasa kuna dalili nyingi za wanyama, nitakusomea chache ili tuweze kujua. Nataka tutengeneze picha, akili zetu zikiwe tayari kupokea hichi ambacho tunaenda kujifunza. Kwa mfano mbwa. Mbwa. Ukishaanza kuona mbwa anatoa sauti zisizokuwa za kawaida na kukimbia bila sababu na kujificha au kuwa na wasiwasi mkubwa. Huyu mbwa alikuwa ni wa kawaida, alikuwa anabweka kawaida, ugonjwa wote, hana kichaa cha mbwa. Lakini unaweza kuona ana wasiwasi, anatoa sauti zisizokuwa za kawaida, anaondoka nyumbani. Mara nyingi sana inakuwa ni tabia au kuna kitu kitatokea. Bwana Yesu nasifiwe sana. Sio tu mbwa, paka. Ushaanza kuona paka anaanza kukataa kula. Hizi ni tafiti za kisayansi, nasomea tafiti za kisayansi ambazo zimethibitishwa na wanasayansi. Ushaanza kuona paka anagoma kula, hana ugonjwa, hana chochote, lakini anaanza kuogopa kula, anaondoka nyumbani, anaenda sehemu zisizokuwa za kawaida, anajificha ficha, anakuwa na wasiwasi. Fahamu kwamba kuna kitu kinaenda kutokea hapo kulingana na tafiti za kisayansi. Ukishaanza kuona ndege wa porini wanaanza kuondoka makundi makundi, alafu wanaruka chini kuliko kawaida au wanaruka juu kuliko kawaida, alafu wanapotea maeneo yao ya asili. Tumezoea kusikia ndege asubuhi na amka unasikia ndege hapo analia, analia. Alafu unashangaa siku hiyo hakuna ndege yote analia. Kuna kitu kimetokea au kuna kitu kinaenda kutokea. Bwana Yesu nasifiwe sana. Sasa wanasayansi wanasema tena samaki pia. Wanasema ushaanza kuona samaki wanakusanyika mahali pamoja, kama ni mvuvi, unashangaa samaki wanapanda juu, wanaanza kukusanyika mahali pamoja. Wanaanza kuonyesha tabia sio za kawaida, kurukaruka katika msimu wao ambao sio kurukaruka. Ni dalili ya kwamba kuna kitu kinaenda kutokea. Wanyama wa kufuga kama ng'ombe, farasi, mbuzi. Ukishaanza kuona wana dalili za kukataa kula. Ukishaanza kuona kuna dalili wanajaribu kuvunja uzio na kutoka mahali ambapo walipo au wanapofugiwa na kuondoka na kwenda sehemu ambazo ni sio za kawaida. Ushaanza kuona hivyo, jua ni viashirio aidha vya tetemeko la nchi au kuna janga linakuja hapo mbeleni. Wadudu. Ushaanza kuona nyuki au mchwa wanaanza kuondoka kwenye mizinga. Nitakusomea visa kadhaa. Nyuki, unaona kuna mzinga pale, unashangaa nyuki hawapo. Au makundi ya nyuki unaona yanapotea, yanaanza kusogea. Jua kuna dalili ya kitu kinachokuja kutokea huko mbeleni. Na wanyama porini, ukishaanza kuona tembo, swala, pundamilia na kadhalika, wanaanza kuhama kwa kasi kuelekea maeneo ya juu au maeneo ambayo sio ya kawaida. Fahamu kwamba kuna janga litatokea la asili, aidha tetemeko la nchi au mlipuko wa volkano au mafuriko au janga lingine lolote. Ushaanza kuona jambo hilo linatokea kwako, ng'ombe wako, ng'ombe wa jirani, unaweza kushangaa ng'ombe, kuna tabia fulani wale wanyama wanaonyesha za kufanana. Fahamu kwamba kuna kitu kinaenda kutokea huko mbele. Bwana Yesu nasifiwe sana. Tunaenda kujifunza kuna nguvu inayotuvuta kwa Kristo. Ndio maana nataka tuanze na hivi vitu, tujifunze hivi vitu ili baadaye tuingie vizuri kuelewa. Sasa kwa wale ambao wanakumbuka kulitokea tsunami mwaka 2004. Wangapi wanakumbuka ile tsunami? Ilikuwa kubwa sana. Ilitokea siku moja baada ya Christmas 2004. Ile tsunami ilikuwa ni kubwa sana, iliua maelfu ya watu na kuharibu mali nyingi sana. Sasa kipindi ambacho kabla ile tsunami kutokea eneo la Sri Lanka kule na India na sehemu za mashariki ya Asia, kuna kisa kilirekodiwa. Wanasema kabla ya tsunami kutokea, kabla yale mawimbi kufika, tembo katika hifadhi ya taifa ya Yala, Sri Lanka, walionekana wakikimbia maeneo ya juu. Tembo walianza kuonekana wakikimbia maeneo ya juu. Pia ndege wengi sana wa pwani na wanyama wa porini walipotea ghafla. Na baadaye tsunami ikaja na idadi ya watu waliokufa ni wengi kuliko wanyama. Kwa ile tsunami kabla ya kutokea, walianza kuonekana tembo wanaanza kuondoka. Wakaanza kuonekana makundi ya ndege yanaondoka. Alafu tsunami ikaja. Cha ajabu ni kwamba idadi ya watu waliokufa ni wengi kuliko wanyama. Kisa kingine tena, tetemeko la ardhi ambalo lilitokea huko Tangshan, China mwaka 1976 Julai. Anasema Siku chache kabla ya tetemeko hilo kutokea, ile tetemeko liliua watu wengi sana na kuharibu mali nyingi mwaka 1976. Siku chache kabla ya tetemeko kutokea, nyoka walikuwa wamelala kwa majira yao. Kipindi cha baridi, nyoka kipindi cha baridi hawatoki, wanakuwa wanajifukia au wanajificha sana. Walianza kuonekana wakitoka mashimoni. Licha ya baridi kali, walianza kuonekana wanatoka mashimoni, wanakimbilia sehemu za juu. Nyoka wengi walianza kuonekana wanatoka mashimoni. Pia mbwa walianza kusikika wanabweka usiku kucha. Walianza kusikia mbwa wanabweka huko usiku kucha. Sema hii ni hali mbona sio kawaida. Sasa waliokuwa wanajua ishara hizo walianza kujua kuna kitu kinatokea, walianza kuondoka katika miji. Lakini kuna wengine ambao walikuwa hawezi kuondoka, likatokea jango, tetemeko kubwa la ardhi sana, likaharibu mali nyingi na kuua watu. Kisa cha tatu tena, nakusomea visa kadhaa ili tuweze kuweka hichi kitu vizuri tukielewe. Tetemeko la ardhi lilitokea Italia mwaka 2009 huko Italia, liliua watu wengi kadhaa, lakini pia likaharibu na mali nyingi. Sasa kabla hilo tetemeko kutokea la ardhi, siku chache kabla ya tetemeko, vyura walihama ghafla kutoka eneo lao la kuzaliana na hawakurudi tena mpaka baada ya tetemeko. Unaona hapa kwa mfano tunakaa hapa sasa. Nashangaa mto Thames huko hapo mbele nyuma tu. Vyura wanaanza kutoka kule mitoni, wanakuja kwenye makazi, wanaondoka kabisa. Unaweza kuona wanaelekea upande mmoja vyura. Vyura wengi wanaruka wanaenda. Unaweza ukasema kuna kitu cha ajabu kimetokea nini huko? Sio kitu cha ajabu, wameshaanza kuhisi kuna nguvu inawatoa kutoka sehemu za hatari kuwafikisha sehemu salama. Kwa ndicho kilichotokea, wakashangaa vyura wanaanza kutoka kwenye sehemu zao za mazaliano na kuondoka. Alafu cha ajabu baada ya tetemeko wakarudi tena kule walipokuwepo. Na kusomea visa kadhaa tu ili tuanze kujua ni nini tunachoenda kujifunza. Huko China tena huko mwaka 1975 Februari, tarehe 4 Februari kulitokea tetemeko la ardhi kubwa mno. Lakini kabla ile tetemeko kutokea kuna kitu kilitokea. Mifugo ilianza kuonyesha wasiwasi mkubwa mno. Ng'ombe, sungura, kama kuna mtu alikuwa anafuga mbwa, kuku, wakaanza kuonyesha wasiwasi. Paka wakaanza kuonekana wanakimbia mijini. Na panya walionekana kwa wingi, panya mchana. Panya unaona wanaanza kupita kwa wingi kule vile. Na hivi vitu vilirekodiwa mpaka kwenye kamera. Siku chache baadaye kukatokea tetemeko likaharibu watu na likaangamiza kabisa. Tsunami ya mwaka 2009 tena Samoa huko. Wavuvi walianza kuona kabla ya hii tsunami kutokea. Maana tsunami mara nyingi inapiga sehemu za baharini kule. Walianza kuona mbwa wakikimbia milimani na ndege wakihama pwani dakika chache kabla ya mawimbi. Walianza kuona ndege wanaanza kuondoka, wakakimbilia, wanakimbilia sehemu za salama zaidi. Ukisoma kufuatilia tena, kuna tetemeko tena lilitokea China huko 99. Tetemeko kubwa la ardhi lilitokea huko China, Taiwan. Huko Taiwan, samahani, sio China. Linaitwa Chichi. Hiyo huo mji unaitwa Chichi. Mwaka 1999 kulitokea tetemeko. Lakini kabla ya tetemeko, wanasema wakazi waliripoti paka na mbwa wakionekana na hofu kubwa, paka na mbwa wakikimbia bila mwelekeo na ndege wa porini wakikimbia usiku. Ndege hawarukagi usiku, ni popo tu na bundi. Wakaanza kuona ndege usiku wanaweza kupita, wanakimbia, wanaondoka maeneo yote. Muda mchache baadaye kukatokea tsunami kubwa ikaharibu watu wengi na kuua watu wengi. Mlipuko wa volcano ambao ulitokea huko Iceland mwaka 2010. Kuna kisa kilirekodiwa tena. Anasema wiki moja kabla ya hiyo volcano, mlipuko wa volcano, kama mlima sasa hivi tusikie unataka kulipuka au tukae hapa kama unataka kulipuka. Wiki moja kabla mlipuko huo, ndege wa baharini, ndege wa angani na baharini na wanyama ufukweni walihama ghafla. Shangaa wale ndege ambao wanakaa kule wanazoea kuona wakawa wameondoka wote. Wakulima wakaanza kuona ng'ombe wanakataa kula. Ng'ombe kawaida unamwekea nyasi anagoma kula. Leta daktari anapimwa hana shida. Unamwekea maji pale hali. Anaanza kuona msiba unaokuja huko mbele. Hali anagoma kula. Ukimweka bandani hakai, usiku alale. Wakaanza kuona hizo tabia. Baada ya muda mfupi ukatokea mlipuko mkubwa wa volkano, ukaua watu wengi pamoja na mali. Kuna tsunami nyingine ilitokea Japan 1933. Kabla ya tsunami, wavuvi waliona samaki wakionekana kwa wingi karibu na uso wa bahari na ndege wa pwani kupotea masaa machache kabla ya tsunami. Yaani ndege walianza kupotea wakaonekani tena.
Mafuriko ya Bangladesh mwaka 1998. Na kusomea hivi visa ili ni tuone uzito hichi kitu. Mafuriko ya Bangladesh mwaka 1988. Anasema mchwa walihama, mchwa wale tunaona walihama makazi yao, na ndege wakaanza kujenga viota juu kwenye miti mirefu zaidi ya kawaida. Shangaa ndege ambao wanajenga viota kwenye nyumba wakaondoka kabisa, wakaanza kujenga viota juu kule juu kabisa kule. Na muda mchache baadaye, siku chache baadaye, kukatokea majanga hayo. Na kusomea tena visa kama vitatu vya mwisho, afu tutaenda kujifunza zaidi. Tetemeko la ardhi lililotokea kwa Alaska mwaka 1964. Saa kadhaa, hii sio siku tena, ni saa kadhaa. Mbwa waliweza kubweka bila kukoma. Farasi walikataa kuingia kwenye mabanda yao, na ndege walihamia maeneo ya chini. Unaona, ni wanyama tu wanaanza kujua kabla hatari zinaweza kutokea kabla ya tukio. Na huko tena California mwaka 1966, mahali panapojulikana kama Parkfield, wakulima walianza kuona ng'ombe na mbuzi wakionekana na hofu isiyo ya kawaida, huku mbwa wakikataa kula masaa machache kabla ya tetemeko. Na kusomea tukio la mwisho tena huko Brazil, msitu wa Amazon mwaka 2012 kabla ya mafuriko kuja. Hivi visa vyote vipo kwenye mitandao. Watafiti waliweza kurekodi makundi ya sokwe na nyani wakihama kwenda kwenye miti mirefu wiki moja kabla mvua kubwa na mafuriko kutokea. Pia ndege wa chini ya msitu walipotea ghafla wakaondoka. Sasa ukishaanza kuona hizi dalili, kuna nguvu ambayo Mungu anaiweka kwa wanyama kuepuka hatari. Yaani kabla tukio kutokea, kuna nguvu inaachiliwa ya viumbe kuepuka hatari. Ndio iliyoachiwa kipindi cha Nuhu. Kipindi cha Nuhu, wakati wale wengine wanaona kuna vitu gani vinatokea kwa wanyama, Nuhu alijua kuna nguvu imewekwa ndani ya watu, hivi viumbe, inaanza kuwasukuma kutoka kwenye hatari kukimbilia sehemu salama. Na ndicho wale wanyama walichokuwa wanafanya. Hawakuelewa ni nini kinatokea, lakini walijua kuna shida inakuja kutokea duniani. Walijua kuna shida katika mabanda yaliyokuwepo, kuna shida katika mbuga iliyokuwepo, tembo walijua hivyo. Kuna mahali naona kuna kausalama fulani. Wakaanza safari ya kuondoka mpaka kufika pale karibu na safina. Na Nuhu akaiona hiyo, akaingiza ndani ya safina. Sasa mambo kama haya yanatokea katika mwili, lakini pia katika roho yapo. Sasa hivi katika roho kuna nguvu imeachiliwa ambayo inatufanya sisi au inawafanya baadhi ya wanadamu waanze kutoroka au kutoka sehemu ambazo zina hatari kukimbilia sehemu salama. Ndio maana Yesu akasema, nitakapoinuliwa juu nitawavuta wote kwangu. Maanake kuna nguvu inayotuvuta kwa Kristo nyakati hizi. Wakati mwingine hii nguvu ikija ndani yako, unaweza usielewe, ukadhani pengine ni akili zako, ni fikra zako. Hata wale wanyama sio kwamba Mungu aliwatokea na kuambia sasa nendeni kwenye safina. Wanaweza kuona tu mazingira sio hapa, kuna shida, kuna vitu haviko sawa, wakaanza kuondoka na ujinga wao kusogea eneo la safina. Hali kadhalika hata sasa hivi kuna nguvu imeachiliwa katika ulimwengu wa roho inayotutoa, kututahadharisha na kutuonyesha kwamba kuna hatari inakuja duniani, kuna usalama mahali fulani, na huo usalama si kwa mwingine zaidi ya Yesu Kristo. Kuna safina inatengenezwa au imeshatengenezwa ambayo ni wokovu. Sasa hivi hii nguvu imeachiliwa juu ya kila mtu. Sasa wanaoisikia na kuitii wanazidi kusogelea sehemu salama, lakini kuna ambao wanaisikia wanaona hii sauti ya kawaida tu, hebu ngoja nisubiri. Ukiendelea kusubiri utakuja kukutana na ghadhabu ya Mungu, utashindwa kutoka. Bwana Yesu na asifiwe sana. Utashindwa kupona. Kuna wengine wamesikia, lakini sasa wanaona kama safina iko mbali sana, wanaona kama sehemu salama ni mbali sana, ina vigezo vigumu. Kwa hiyo wanachelewa chelewa hapa katikati, wanachelewa chelewa hapa katikati. Wakati wanachelewa kwa kwenye hatua ya kuelekea sehemu salama, ile gharika au ile hukumu inashuka juu yao. Kwa hiyo angalia ni kitu gani kipo ndani yako saizi. Angalia kitu gani kipo ndani ya watu. Ukishaanza kuona kuna kitu kinakusukuma kwa Mungu, kuna kitu kinakwambia dunia inaenda kuisha, hata kama unakisikia mara moja kwa wiki, thamini huo wito wa Mungu. Nenda sehemu salama. Hii ni nguvu imeachiliwa inayotutahadharisha kwamba tupo katika dunia ambayo ina hatari.
Tupo katika dunia ambayo ina hatari kubwa sana. Hukumu wa Mungu imekaribia kumwagwa duniani. Hukumu wa Mungu imekaribia, ule mwisho umekaribia kuliko kawaida. Kristo saizi anawaita watu wengi waje katika neema wokovu. Anawaita. Sasa sio wakati wa kuzubaa, sio wakati wa kungoja, sio wakati wa kusubiri subiri, sio wakati wa kusongwa songwa. Biblia inasema sisi ni wasafiri hapa duniani. Ni wapitaji hapa duniani. Mtu ambaye ni msafiri anayetoka hapa anaenda sehemu moja, labda anaenda mkoa mwingine, hawezi kuwa kwenye gari alafu akifika safarini pale kituo fulani chakula anaanza kushuka kule, alafu anaenda kufanya biashara tena, au anaenda kuzunguka huko mjini, ataachwa na gari. Kuna sisi kama wasafiri ni lazima tujifunze kutumia huu ulimwengu kwa kiasi. Maanake tunaposhuka, kama mfano msafiri anaposhuka pale kwenye gari, anakimbia haraka haraka kwenda msalani, anajua, anaangalia muda, akitoka labda anaenda kununua labda kitu fulani katika duka fulani au kakamgaa fulani, anachukua chakula haraka haraka, akitoka anachukua, ikiwezekana anaenda kula ndani ya gari ili asiachwe na gari. Lakini yule msafiri ambaye hana hekima atafika pale na kuona vitu kule, akifikiri amefika, ataanza kuzunguka, baadaye anarudi anakuta gari halipo. Kwa na sisi kama wapitaji, Biblia inasema tuzikimbie tamaa za ujanani, lakini pia tuangalie ule wito wetu, tukiangalia kabisa tumaini letu na mwisho wetu ni kufika kule. Kwa kuna nguvu inayotuita, inayotuvuta kwa Kristo. Hiyo haijalishi ni mzee, haijalishi ni kijana, ndani yako kuna nguvu inakuvuta kwa Kristo. Ipo, ipo, kila mtu anajua na kila mtu ana ushuhuda, imeachiliwa duniani kote. Bwana Yesu anasema nitakapoinuliwa nitawavuta wote. Kwa kuna nguvu ya sumaku inayotuvuta sisi. Sasa ukishafika ule wakati ambapo ile wakati umefika wa sisi kwenda kumuona Bwana, tunakusanywa mahali fulani katika roho, ndipo unyakuo unapotokea. Sasa ile nguvu inathibitika katika damu na nyama. Siku ile unyakuo sasa ile nguvu itathibitika katika damu na nyama. Ndio hapo utakashangaa sasa wale ambao tayari wameshavutwa na Kristo kuingia katika neema watanyakuliwa kwenda juu hata kama walikuwa wamekufa. Wanafufuliwa kutoka kule, ile sumaku inamvuta kutoka kule kaburini, inamrudisha duniani, alafu anaungana na leo hai, wote wanapanda juu kwenda kumuona Bwana. Lakini kabla hiyo siku unyakuo kufika, sasa hivi kuna nguvu inayotuvuta kwa Yesu Kristo. Kuna nguvu inayotuvuta katika kumtafuta Mungu. Na Biblia inasema njia iendao upotevuni ni pana, lakini iendao uzimani ni nyembamba, na wanaoiona ni wachache. Kwa njia ya uzimani sasa hivi imesonga, imesonga, ina miiba. Wengi hawataki kwenda katika njia kwa sababu ya inasonga. Na siku zinavyozidi kwenda, nataka nikwambie njia ya uzimani inazidi kusonga kutokana na kwamba nini? Shetani naye anaongeza, anajizatiti kweli kweli, anajidhatiti kweli kweli. Anahakikisha watu wengi hawezi kwenda mbinguni. Anahakikisha watu wengi hawezi kwenda hataokoka. Anahakikisha watu wengi wanaenda motoni. Kwa anahakikisha ile njia inazidi kuwa nyembamba siku baada ya siku, anaiongezea miiba, miiba, miiba. Kwa wokovu, kuokoka leo ni ngumu kuliko jana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuokoka mwakani itakuwa ni ngumu kuliko mwaka huu, kwa sababu siku zinavyozidi kwenda ile njia ndio inavyozidi kuwa nyembamba ya uzima, na ile nyingine inazidi kuwa pana. Ndio maana utaona kila siku mapinduzi ya teknolojia yanazidi kuongezeka. Utaona sasa hivi kupotea hauhitaji tena kwenda kutoka kwenda kwenye makundi huko. Ukiwa tu na simu yako hapo unaweza ukapotea. Ukifungua tu simu yako unaweza ukapotea. Umeona? Njia inazidi kuwa pana upotevuni, lakini ile ya uzimani inazidi kuwa nyembamba. Kwa kila siku ni lazima tuthamini ule wito ambao Mungu ameweka ndani yetu, kwa kujitakasa, kwa kujizuia, kwa sababu wakati umefika, majira yamekaribia. Anasema kama zilivyokuwa katika siku za Nuhu, watu kwa kila na kunywa, wakioa na kuolewa, wakipanda na kujenga. Hayo mambo sio mabaya kuyafanya, lakini yanasonga. Kwa maana yake kama unakula na kunywa sio vibaya, kula na kunywa, lakini hakikisha kwamba unasimama na Mungu kweli kweli. Unaoa na kuolewa ni sawa, unapanda na kujenga ni sawa, lakini hayo yasikusonge. Yamkini kazi yako inaweza ikawa ni kitu ambacho kinakuzuia kufika kule mbele, kinazuia ule wito, ile sumaku inayokuvuta kwa Mungu. Yamkini ni wazazi, yamkini ni watoto, yamkini ni elimu, yamkini ni chochote kile, kiburi kile ambacho kinaingia ndani ya maisha yako kutokana na kitu ulichokuwa nacho. Hicho kinaweza kikatuzuia sisi kwenda kumuona Mungu. Kwa hiyo ujumbe wa leo ndugu, nataka tulijue ile kwamba tuthamini ule wito ambao Mungu kaweka ndani yetu. Uthamini sana katika maisha yako. Mtu achezee, chezea fedha zako, chezea mshahara wako, chochote ulichonacho kichezee, lakini usichezee hatima yako ya milele. Yaani utakuwepo wapi baada ya maisha haya? Hicho usikichezee kabisa. Yaani usichezee kabisa. Utakapoona kwamba hiki nikikifanya au nikiisha maisha nitapoteza uzima wa milele, Mimi kuishi milele, hicho sichezi nacho kabisa. Afadhali upoteze muda wako, upotee kwa namna nyingine, lakini sio katika swala la kupoteza uzima wako wa milele. Kwa hiyo shetani saizi anafanya vita sana na anazidi kuweka ile njia kwa nyembamba. Kwa hiyo tunavutwa kwa Kristo. Tii ule wito Mungu anakuita. Tii, ufanyie kazi. Ukisikia kwenda kuomba, ukisikia kwenda kumtafuta Mungu, hebu fanya maadamu unao muda. Biblia inasema katika kitabu cha Mhubiri sura 12, anasema mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku zilizo mbaya, wala hajakaribia miaka utakaposema sina furaha katika hiyo. Kabla hajakatika kamba ya fedha, kabla ya kurudi mawingu siku baada ya mvua, mkumbuke Muumba wako. Tumia muda wako vizuri sana katika kumtafuta Mungu. Tumia muda wako vizuri sana katika kufikiri masuala ya kimungu zaidi ya kitu kingine chochote. Hiyo itakusaidia kuweza kusimama katika hichi kipindi. Amen. Amen. Basi tutaenda kumwomba Mungu atusaidie, kwa sababu kwa nguvu zetu hatutaweza. Baada ya hapo basi tutaenda kusikiliza na matangazo, kisha